Mambo vipi Tanzania? I say karibu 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 kwenye msimu wa pili. Safari hii Bongo Project tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa jijini Dodoma kwa ajili ama kwa kazi moja tu, kukuletea msimu wa pili wa Bongo Project. Hii tunaita ni season 2 ndani ya Bongo Project. Na hili ni jiji la Dodoma. Kama ilivyo ada, basi lengo, dhima ama nia yetu kuu ni kuweza kukutambulishia, kukuletea historia ya muziki wa Tanzania pamoja na wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, hususan wasanii wa kizazi kipya. Tuko pamoja sana. Nachokusihi, endelea kukaa na sisi kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Twitter, TikTok, Facebook na kote unakokujua, jina ni moja tu, andika Bongo Project halafu like, tu follow pale na sisi tutakufollow back, kisha comment tuambie unataka tushuke na msanii gani season 2 ya Bongo Project. Lakini pia ukitutajia msanii tutajie na maswali ambayo ungependa tumuulize. Lakini pia ingia kule www.bongoproject.org, katika site yetu kuna vitu kibao utaenda kuvikuta, alafu utatuambia wewe. Maoni yako ni muhimu sana.
Yeah.
Fresh sana. Tuko na brother mkali wa hizi kazi anaitwa Dark Master, communist governor jimbo fulani hivi la
Gavana wa jimbo la hip hop la East Zoo, au sio? Si mkomunisti, Uncle Digital kutoka 0800, au sio? Yaani na vitu vingi, majina kibao, lakini yote ni kutokana na jinsi sanaa nilivyoifanya kwa muda, experience yangu sasa hivi toka mwaka 99 kuanza kupigwa redioni, nadhani ni kama mwaka wa 23.
Jina kibao
Kwa hiyo haya majina yote Mwanachemba yote yalitokana hivyo, lakini Athumani Kabongo ndo jina la passport la serikali, Dark Master ndo jina wengi wanalifahamu Mwanachemba, lakini ndo Uncle Digital kutoka 0800, lakini kutoka jimbo la hip hop, governor jimbo la hip hop la East Zoo. Dokta wa afya ya akili pia nikiwepo katika ubalozi wa afya ya akili kupitia Mirembe.
Tuanzie hapo hapo.
Yeah.
Hiyo dili ilikuwaje ikaingia mikononi mwa Dark Master kuwa balozi?
Unajua mimi nilivyorudi Dodoma nilikuwa nafanya research vitu vingi, kwa sababu unavyorudi nyumbani kuna vitu vingi lazima uangalie utaweza kuihandle vipi music wako kutokana na industry ilivyobadilika. Kwa hiyo mimi nilivyorudi, kwa sababu sisi tumekuwa watu wazima, na rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Shaban ambaye ni dokta wa afya ya akili pale Mirembe, naye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya hip hop, au sio? Kwa hiyo tukashauriana, nikamwambia hivi, kwa nini hapa Mirembe tusingekuwa tunaamua kutoa elimu ya afya ya akili kupitia hip hop? Ilikuwa ni ngumu sana kunielewa. Lakini baadaye tukafanya research, tukaamua kutafuta yale maneno ambayo yanafanya kuelimisha watu ambao wamepata matatizo ya afya ya akili. Unajua afya ya akili hata ukijigamba tu kama una kitu tatizo na tatizo la afya ya akili. Sio unaelewa, au ukimposti mtu picha za utupu ukizipeleka mahali bila yeye kupenda, pia hizo zote ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo hizi elimu zote tunajitahidi, kwa sababu new generation ya sasa hivi imekutana na mambo mengi ya teknolojia ambayo teknolojia ilivyokuja hawakupata elimu yake. Na inachofanya hicho zaidi wanashindwa kujikontrol hisia na kihisia na majaribu ya kidunia. Kwa hiyo ndo tukashawishi hii kitu, kwa nini tusitoe elimu? Kwa hiyo ilipofika siku ya afya ya akili duniani, umeona ilikuwa ni tarehe 10. Yaani mwezi wa 10, sorry, ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hiyo nilipata performance pale Nyerere Square, alikuwepo naibu waziri wa afya, mkurugenzi wa Mirembe wote, na sisi ndo tukapewa nafasi ile. Nilipo perform pale, waziri mwenyewe akaona, huyu msanii wa wapi? Nikamwambia mimi ni wa Dodoma, lakini niko Dar es Salaam nafanya movement nini. Itabidi tuongee. Ndo baadaye ikaenda ripoti kwa mkurugenzi, mara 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 ndo tayari Mwanachemba amekuwa balozi wa afya ya akili. Kwa hiyo cha msingi mimi nilichojifunza kufanya muziki wetu toka tumeanza kufanya game, hasa muziki yetu, unajua tumetofautiana. Sisi mara nyingi tulikuwa tunafanya research kutoka street.
Okay.
Unaangalia, yani unaandika kitu ambacho kiko kwenye maisha ya watu. Unajua tumetofautiana na new generation. Wengi wanaandika vitu vya sasa hivi kutokana na stories za kusikia sikia, za kimbea mbea, yani vitu fulani kusupport mambo fulani ya ujana, damu kuchemka. Lakini sisi ukiangalia toka zamani unaandika ngoma nimepamisi home. Kuna watu hata wewe huko nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza lugha ya picture ya kumfanya mtu apate matumaini katika maisha yake. Kwa sababu music ni kalenda, mimi nataka music ni kalenda ya maisha. Kuna muziki ukisikia unakumbuka siku ulipigwa kibuti. Kuna muziki unaosikiza siku ulipata mchumba, kuna siku ulipata kazi, ulipata fedha, uliwekwa ndani.
Yeah.
Yani kuna kitu ukisikia unakumbuka kipindi fulani. Kwa hiyo naamini music ndo kila kitu cha kuweza kumwamsha mtu. Na hata Dr. Remy nadhani alishawaambia muziki ni sehemu kubwa sana ya binadamu inayotuzunguka makanisani, ukienda misikitini, wote wanatumia melody ili kuweza watu kupata message fulani. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba Hata Chemba tulivyoanzisha, tulianzisha katika mfumo wa kutoa elimu ya music, lakini baadaye ujana unavyokuwa, walivyokuja kina Ngwea, kina Noorah, nao wakaja na creation mpya na watu wakapenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. So ni hongera kwanza kwa sababu uliweza kufanya hiyo ubalozi na tayari unasema kwamba kuna project ambayo unategemea pengine ije kwa ajili ya afya ya akili.
Yeah. Afya ya akili. Na kukusanya wasanii wengi tu kuwapa elimu, wachekeshaji, watu wote.
Okay.
Ni project kubwa sana.
Kwenye wewe unafanya movie pia.
Yes.
Vipi Bongo Hoods?
Naipenda kwanza. Kwanza nadhani Bongo Hoods na wapa big up sana Bongo Hoods kwanza. Kwa sababu wao generation ilivyokuja ya muziki, watu wengi sasa hivi wengi wanajua sana kwenye movie kuliko music.
Sasa.
Kwa hiyo nashukuru kwa Bongo Hoods pia nimetokea kuingia kwenye movie, watu wengi wanapenda sana ninavyoigiza. Umeelewa? Kwa hiyo pia hii tunaita ni kuwekeza kwa washabiki. Unajua kuna watu wanasema kwenye muziki unawekeza kwa fani wako, unawekeza nini? Kuna wengine wanaamini kuwekeza ni kukaa ndani, kuwa mweupe. Si unajua kuwa na mchumba ndani ndio brand, sio? Lakini sisi tunaamini brand yetu ni kila siku kufanya ubunifu wa kutoa burudani kwa jamii.
Yes. Sasa.
Kwa hiyo kwenye movie nashukuru Mwenyezi Mungu, na hata Januari hii naingia location pia.
Nataka kufahamu tu yani kwa upande wa ubalozi kuhusu kupiga vita utumiaji wa dawa za kulevya.
Yeah. Yeah.
Umepewa kwenye uimbaji au ni sanaa yote umeachiwa wewe?
Ndio. Sanaa yote kwa ujumla. Hapa tuna plan hata kufanya movie pia.
Okay.
Tunapanga kufanya movie inahusu hivyo kwa afya ya akili, na nadhani baadhi kabla hapo Bongo Hoods tulishatoa movie inaitwa Changudoa Mchanaji. Nadhani ile nao ni moja sehemu ililenga vitu kama hivyo. Nadhani kama watu hawajaona waingia YouTube wakiona hiyo Changudoa Mchanaji, ni dada ambaye alikuwa anapenda kuimba, lakini akawa amejiingiza kwenye madawa ya kulevya.
Okay.
Kwa hiyo akawa anatumia madawa ya kulevya. Baadaye ndugu zake wakamshauri inabidi uende kwa kaka yetu mmoja anaitwa Sensei Tai. Huu movie mimi naitwa Sensei Tai, nitaenza soba yangu house. Kwa hiyo yule dada alikuja sober house nikiwa kama Sensei Tai. Nikampa mafunzo mengi. Nadhani hii wakiona, na pia tulikuwa tunajaribu kutoa nafasi kwa wanawake. Wanawake wengi huwa wananyanyasika sana kwenye mambo ya music, hata kwenye matumizi ya dawa ya kulevya wanapata vitu tofauti. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kitu ambacho imenipa focus kutengeneza movie ya afya ya akili na movies nyingine zinazokuja. Lakini afya ya akili hii ni project itakuja, wataielewa sana watu wengi.
Sawa.
Nadhani unaelewa. Na tumeamua kuchagua watu wengi, hata wachekeshaji, watu wengi. Kuna makaratasi yatatolewa yatakuwa yameandikwa na elimu kutoka nani Mirembe.
Mm.
Kwa hiyo yale makaratasi tutayabadilisha kuwa kwenye burudani, ndio kutoa elimu. Ya, hata nyimbo afya ya akili ukiingia YouTube ukisikia ni nyimbo imekaa kiujumbe kabisa wa kufundisha watu wa afya ya akili. Ya.
Mm. Okay, tunataka tufahamu kutokea hapo sasa. Tulikuwa tunakufahamu kama mwanamuziki, lakini ghafla tukakuona kwenye kiwanda kipya cha filamu.
Movie.
Tunataka tufahamu uliingia vipi kwenye kiwanda hicho cha filamu Tanzania.
Alafu sema tu kwa sababu wabongo sisi hawafuatilii. Mimi movie nilianza kufanya zamani. Mara ya kwanza nilifanya movie inaitwa Copy. Lakini wakati huo walikuwa kwa Bongo Movie kama nilifanya na kina Mwago Mchungu na kina Kevi, wakina nani, huyu nani Richard Mtambalike. Watu wengi tu na Mangwea alikuwepo. Watu waitafute movie inaitwa Copy. Ndio nilichoanza kufanya mimi movie kuwa kama mlinzi wa Kimasai. Na wakati huo nilikuwa napenda. Lakini sasa katika zile content zilizokuwa zinatengenezwa na Bongo Movie za wakati ule, ilikuwa haiko nafasi kama hizi tunazofanya Bongo Hoods. Unajua Bongo Hoods sisi imekuwaje? Tulikuja kugundua movie nyingi sana za Bongo Movie wanazofanya wana copy vitu Nigeria, wapi, si unajua? Tukaona hapana. Kwa hiyo nilipokutana na Bongo Hoods tukajikuta sisi tunatoa ile life yetu ya street ile ile. Ukweli ule wa mtaani tunaoishi. Kwa hiyo na ndio maana unaona Bongo Hoods imepata fan base kubwa sana katika sehemu nyingi. Na ni kwa sababu tumeangalia wa Marekani, wa Jamaica ni watu ambao wanaandika life zao. Kwa hiyo tulijifunza wa Marekani, wa Jamaica, wa Mexico, hawaandiki vitu tu vya kuigiza. Ni reality from the street. Kwa hiyo nashukuru kiwanda hichi kuingia, sio kwamba eti nimeingia labda Dark Master akaona muziki umeluzi. No.
Ah,
Mimi ni kipaji changu siku nyingi kuigiza, nachekesha au sio? Lakini sasa sometimes sio, unaweza ukaingilia fans za watu wengine, inakuwa tena sio.
kabisa.
Yeah.
Imekuwa ni jambo zuri sana. Sasa Mwanachemba, turudi hapa. Tunataka tufahamu Mwanachemba ni nani hasa, jina lake asili na ambalo linapatikana kwenye passport na kila sehemu, lakini pia tufahamu elimu ya Mwanachemba ni kiwango gani kaipata akiwa wapi na makuzi yake pia amefanyikia wapi.
Yeah, ni sahihi kabisa. Yeah. Nashukuru sana. Mimi jina langu kabisa sasa hivi naitwa Athumani Kabongo.
Bwana Ochu.
Athumani Jumanne Kabongo. Watu wengi kwa wenyeji wa Dodoma, Athumani Kabongo pia alikuwa ni babu yangu ambaye ndo alinirithisha hili jina. Na zamani alikuwa kidogo naye ni mkomunisti, ndio anaitwa mkomunisti. Maisha ya kikomunisti toka vita za Uganda na Mzee Nyerere alikuwepo, na bahati nzuri alipata nafasi nyingi za kuwa hata RC, hata tume za kuchunguza tabia za viongozi za kudumu Ikulu, zote alipitia humo. Kwa hiyo Mimi nilikulia katika maisha ya kiserikali sana.
Shwani.
Sio ushuani. Unajua zamani walikuwa wakomunisti. Ushuani siku hizi. Ushuani siku hizi wazee wetu walikuwa komunisti au sio? Lakini kweli ndo maisha yao.
Yes.
Tunashukuru wazee walitulea vizuri. Nilipata bahati ya kusoma shule ya Dodoma Mlimani mwaka 1988 mpaka 1994 nilipomaliza la saba. Mwaka 1995 niliingia Mazengo Secondary School ambapo sasa hivi ni St John's University. Kwa hiyo nilimaliza mwaka 98. Baada hapo nilienda JKT Mgulani shule tena advance. Huko ndo uchizi wa muziki ulipoanzia zaidi. Nje ya Mazengo tulikotengeneza, lakini kule nilikutana na kina Rich One, wanamaliza form 4, kina Temba nimewakuta wako lebo pale.
Mjini.
Nilimkuta Soggy Doggy akiwa amenitangulia kidato kimoja, kina Solofeng, wachezaji kina Ali Mayai, kina Lenatus Njole, kina Kajala wakiwa olevo wakati huo tunawakuta hapo Jitegemee. Kwa hiyo advance naenda kufanyia Jitegemee na nilipopata mwamko mkubwa muziki. Kwa hiyo hata track yangu ya kwanza mimi kama mwanachemba kuintroduce Chemba ilikuwa mwaka 1999, ilikuwa inaitwa Miondoko Huru.
Huru.
Yeah, kwa hiyo
Unatukumbusha hapo kwenye miondoko huru, jaribu kupita.
kwenye chorus inaweza kwamba usishangae usione Dope Squad Dark Master tukifanya mambo fresh, mwamba ndani ya nyumba check sijui nini nini nini. Check kwenye kilongo zile ni ngoma moja ya zamani, usishangae usione Dope Squad Dark Master tukifanya mambo. Nilimba chorus tu hiyo nyimbo na nikawakusanya watu wa Arusha walikuwa wanaitwa kina Rwata Nikwere, Zaharani.
Ukiwa na box.
Hivi unajua nyimbo ina miaka 23 nazungumzia, usione kwamba nakwambia nakumbuka hadi miaka 23 mzee. Ina miaka 20 tena 24, sababu 99 mpaka leo tunazungumzia 24. Ya, kwa hiyo nitoa Miondoko Huru ambao nilifanya na Mika Mwamba na nadhani ndio ilikuwa ni nyimbo yangu ya pili au ya tatu kurekodi, lakini hiyo ndio ilipata nafasi ya kwenda redioni, lakini nirekodi Shega tu pia baadaye nilifanya na Noorah, alafu na nyingine inaitwa Precaution. Zamani ulikuwa kuimba lazima uimbe Kiingereza, kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Precaution. Ya, ni miaka menda mingi. Kwa hiyo sometimes tunakumbushana. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi ndo niliotoka Mazengo mwaka 98 kuja kuintroduce Chemba. Wakati huo Noorah nimemwacha form 1 98.
Akiwa Mazengo.
Ya, Ngwea nilikuwa nimemwacha form 2 na Mez B marehemu akiwa form 2. Mimi na Tony ndo tumemaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo tulifika da, Tony ndio alikuwa mtu wa kwanza kuwa na mageto pale. Kwa hiyo tukaanza kuishi kama wanachemba. Tukakutana na marehemu Father Nel wa X-Plasters pale.
Yeah, RIP.
Yeah, rest in peace, unajua kwa hiyo pale ndo game ilipoanzia, na pia hata X-Plasters walikuja kutupa pia mwamko mwingine wa vitu vingi kwenye game ya music. So verse pata nyingi, nazungumzia history tu, verse pata nyingi. So yeah, kwa hiyo
Okay, tuanze kwenye hii story.
99 ndo mimi nilipoanza kupata airtime ya radio. Tulivyoendelea mpaka 2002 nikaja kumtoa Noorah pia kwenye ngoma Shega tu alipomaliza form 4.
Shega tu.
Shega tu.
Shega tu wewe ulipita verse mbili zile.
Nilipita verse Dark Master Mwanachemba ndo mimi MC wa hip hop, kama una habari sikiza mistari na tafakari, sababu mziki uko damuni na napotunga nafikiri mbali, nafanya kazi kuituzima kuipa heshima record deal, unanielewa? Afu Noorah alipita, kuna verse ni Noorah alipita vizuri, hiyo ndo verse ilimtoa, anakuambia toka Shy Town Shega tu Chemba Squad hardcore si ndo bega kuu, Noorah na remix mi na mega tu na big time party favor twazileta tu Chemba Squad chata kubwa tatu unifahamu mimi najua nafaa tu ghetto na lay juu ya bedi kuku ila mbele ya mashori nasema na blue blue.
Chorus. Chorus alipita
Enzi hizo kwanza ile ilikuwa blue 10,000, sio nyekundu Msimbazi.
Ah, noma sana. Kwa hiyo pale rasmi tuingie sasa. Umemaliza pale form 6, sio?
Ya Advance nilimalizia Jitegemee. Nikaingia mtaani nikaanza maisha ya ghetto, Kijitonyama, pale Kijitonyama pa kushinda graveyard makaburini na wauni.
Town kule. Slum. Noma sana.
Kijitonyama, na tunashukuru wenyeji wetu wakati huo walikuwa ni wateule, kwa sababu wakati wetu tunahamia Kijitonyama, Jafari alikuwa bado wako kwao kule, Moxie, Jmo bado walikuwa hawajahama.
Eh,
Kwa hiyo tulikuwa tumepata company nyingine wenyeji wetu wateule walikuwa ni watu wetu wa karibu sana na X-Plasters. X-Plasters tulikuwa tunakaa nao ghetto kabisa, hata wateule walikuwa wanakuja kushinda ghetto, sababu sisi ni watu wa kwanza kuwa na mageto, wengine bado walikuwa bado wako home.
yeah. Ambao ghetto ilikuwa la Tony ndo mnyama akaanzisha.
Goti la Tony kichwa ngumu, mnyama akaanzisha, akamuita Mwanachemba, mtu tukusanye timu hapo. Tony ni mtu mmoja mbadi sana, badi ureni, au sio? Kwa baada ya Tony naye kuona mziki umezingua, akaitwa na ndugu zake, ikabidi arudi shule. Kwa hiyo ikabaki nibaki mimi na timu yangu, tukaanza maisha mapya.
Okay.
Kwa hiyo baadaye ikabidi mimi nihamie Sinza. Kwa hiyo nikamwambia mimi, Ngwea, Mez B na Marehemu Jizi Mabovu. Wakati huo mamangu alikuwa amepata kisehemu fulani hivi, akamwambia watu keep wanetu ngoja tuishi. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa Sinza, mama akaniachia pale, nilikuwa nakaa na wanangu. Baadaye na jirani zetu akaja kuwa Mandojo na Domokaya, kina Bushoke, wote tukawa mtaa mmoja.
Heshima.
Kwa hiyo timu ikawa inazidi kuendelea. Hiyo ni family kubwa sana. Kwa hiyo na baadaye tukabidi tutengane tena kwa sababu Mez B alipata urithi kwa bibi, akamwambia wewe sasa inabidi ufanye maisha yako.
Tukiwa kama kundi, lakini maisha ya ghetto ghetto, tulikuwa tunaanza kukua sasa. Baadaye chifu wa mjukuu wa Nyerere akatuita mimi na Jiz tukamie kule Msasani kwa Nyerere kule Ikulu. Tukakaa kaa, lakini sasa mimi baadaye nilikuwa nimepata bimdashi nini serikali kichwani na jamhuri ya chumbani. Sijui unanielewa. Bahati nzuri nilikuwa nimepata mtoto nini, ikabidi nitafute sasa ghetto mpya, ndo nikahamia Mbezi. Sasa baadaye mimi nikahamia mimi na Ngwea. Tulikuwa tuna kaa rooms tofauti lakini stick together. Kwa hiyo Ngwea ni asilimia kubwa mimi ndio nilikuwa naishi naye mara nyingi sana baada ya crew kuseparate. Hata ukiangalia show nyingi alizokuwa anafanya Ngwea nyingi sana nilifanya naye mimi kwa wanachemba. Sijui kama unanielewa, kwa sababu Noorah alirudi shule baadaye. Watu waliseparate, yani kuna mnapokuwa mambo yanabadilika. Mimi mwenyewe ikabidi ndio hivyo kupata serikali ya kichwani, jamhuri ya chumbani, mara watoto, mara nini, mara yeye, mara baadaye mambo yakatibuka tibuka, baadaye nikamia Mwanza. Mwanza nikaenda kufanya revolution nyingine, wakati Ngwea akawa ananibukia mpaka Mwanza. Na hata kifo cha Ngwea kimemkuta mimi nikiwa niko Mwanza, nilikuwa na maisha Mwanza. Kwa hiyo baada ya Ngwea kufariki ndo nikabadilisha maisha, nikarudi tena Dar es Salaam. Yeah, kwa hiyo hiyo ndani ya miaka hiyo mpaka Ngwea anafariki hapo kulikuwa kuna harakati nyingi sana zilifanyika. Cha kwanza nachoshukuru tulifanya mi korabo na Ngwea ambaye anaitwa Nipendili Masela, tulifanikiwa kupata tuzo ya korabo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Ngwea katika chemba yetu pia mpaka anafariki leta tuzo tatu, hamna mwanachemba ataweza kupata tuzo. Na Ngwea ndio aliyepata ya time kubwa sana katika wanachemba, au sio? Kwa mimi ninachoshukuru kwa nafasi ya Ngwea kuimba Shigatagwan, ile ilifanya ni focus sana kuimba muziki hata watoto wale wasiweze kunikimbiza kwa sababu ilikuwa imekaa kimbele sana. Sijui unanielewa kama Shigatagwan ama Nipendili. Kwa hiyo namshukuru Ngwea nafasi niliyokuwa nayo kwa muda mchache ule aliweza kunifanya mimi kuiweza kuifocus hata muziki ya baadaye. Nadhani ingekuwa na magumu wenzangu sana nisinge ile pata hiyo nafasi ya. Kwa hiyo nampa shukrani kwa hilo. Hata wengi, hata Noorah mwenyewe kuna vitu sana Ngwea alimadvise. Noorah alikuwa amini style yake kama ni kali. Ila Ngwea akamwambia hiyo kali. Unaelewa? Na hata mimi mtu aliyeni connect na Noorah alikuwa ni Ngwea, kwa sababu mimi nilipokuwa form 4 wakati huu mimi nilikuwa muone mchizi wa vitu nini skuli. Noorah ndo kaja nzile bado anavaa proper. Hizo Noorah ndo bado anavaa proper uniform, kwanza anaogopa kabisa kuonekana muone.
Ustadhi.
Mtoto wa ustazi. Na wakati sisi tushaanzisha crew yetu iko Sudani huko, kuna sehemu panaitwa Sudani, smoking usual done at night. Si umeelewa? Kwa hata kunisalimia alikuwa anaogopa wakati huo, ndawa waone unaweza ukaja ukafeli hapo. Lakini kumbe baadaye juu tunakuja connect. Ila Ngwea tumeanza naye toka akiwa form 2, form 1 tunaanza naye. Kwa Noorah nilikuja kukutana naye vizuri tukiwa Kijitonyama. Hata siku nilimwambia twende studio hakuamini. Nitakwambia bwana Chemba, kumbe anaenda kufunika na anapata deal.
Aisee, vitu vimeenda sana. Nipeni deal.
Yeah.
Ulipita vipi mle ndani?
Mimi nipiga chorus. Nipendili mpendili masela, nipendili nikamate mahela. Masela, nipendili masela. Nabidi tikie tu kamate mahela. Nipendili pendili masela, nipendili nikamate mahela.
Nasikilizia. Masela.
Nipendili masela, nikamate mahela. Alafu
Ilikuwa ni 41. 41 record.
ilikuwa 41 Records alifanya Dunga, lakini ile Nipendili historia yake ya kwanza ilirekodiwa Bongo Records na sikuwepo mimi.
Na majani.
Hiyo Nipendili ilikuwa ni Ngwea ameimba na P Unit ya Kenya, na beat ambayo tulitengenezea wakati ule ilikuwa imbio hiyo ilikuwa ni beat ambayo baadaye ilitumia Nature kwenye mgambo anaruka na kukanyagana.
Okay, wa Kenya wale. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na Majani kampa, amempa Nature beat ile. Na mimi nilikuwa nimerekodi wakati huo Bakola nimeimba na Mwasiti Bongo Records. Au sio? Kwa Majani wakati ule alikuwa mzungushaji sana. Tumekaa mwaka mzima mzee. Ngwea akaambia hapa tunabadilisha kodi. Mimi mwenyewe nikaenda kurekodi ile ile ngoma, nikaenda kurekodi kama Kao Record kwa Jisolo. Kwa hiyo ngoma baadaye nikamshirikisha Ngwea mwenyewe na Mr Blue alimba intro na outro. Alafu Ngwea alipobadilisha tulivyoenda 41 akaambia Daki unapiga chorus mwenyewe. Hamna P Unit wala nani. Kwa mwanangu nikakanyaga, afu kwa sababu kwanza ni mziki wangu wa kwanza pia ni kwa kuandika chorus tofauti tofauti watu wengi. Mimi unajua watu wengi wanza nafanya hip hop ngumu. Kwa hiyo ilinitia kidogo kufanya kuongeza akili ya kwanza jiulize mtu kama Ngwea anakupa chorus.
Badilika. Rap ilibadilika.
Kwanza unajua Ngwea anakupa uimbe chorus kwake. Mwanangu nilipekechoa mpaka nikaenda kumsikiza Chiko Chimoa kwa South Africa, nikatafuta ile sauti moja kali imekunywa mkomboti hivi ndo nikalipata kama lile. Umeona, kwa hiyo ile nyimbo ninachoshukuru tulipata tuzo na Dunga alitupromise kabisa ile very, yani ni hit. Yeah.
Na Dunga alikuwa ni mwewe kwenye kazi yote nzuri
Wewe na siku yetu tumeenda kufanya show moja, nakumbuka nadhani ilikuwa ni Fiesta. Sasa baada ya kurekodi Dunga tuko nao tulikuwa busy matua sana, ngoma ikaachiwa busy sana. Sasa tuko Fiesta tumetoka kuperform, watu wameshangilia sana, na narudi backstage tu. Nakutana na Dunga, lakini nilikwambia nini? Nikamwambia mtu kwanza tukagonge cheers kwanza, naamini hii ni kweli. Kwa hiyo mimi Dunga Ni producer ambaye namwamini sana katika maproducer ambao akikwambia hii ni hit. Dunga, Makochari ni watu ambao unajua tofauti na Majani kufanya naye. Majani anaweza akakufanya usione kali kumbe nyimbo yako kali. Hiyo Majani alikuwa nao sana. Lakini Dunga au Makochari, wale yani wanavyofanya nakwambia kwa hiyo yenyewe au kama vipi toa weka hii.
Sawa sawa. Kwa hiyo umemzungumzia Ngwea na hizo ngoma mbili ambazo mmepiga naye.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Vipi kwenye She
Shigatagwani.
Get?
Yaani Shigatagwani hiyo nyimbo ina story kubwa sana. Naipenda sana historia ya Shigatagwani kwa sababu
Kwanza kabla ya kwenda huko, hii ni Pendili ilikuwa ina uhalisia gani kwenye maisha yenu?
hii ni Mpendili ilitoka baada ya Shigatagwani kwa sababu kitu cha kwanza tulikuwa tushafanyaga michongo na Bongo Records na watu wengi, yani kipindi kile na watu wa Clouds au sio? Kuna kipindi kama wametumwaga. Kwa hiyo tukawa tuko street tu. Hata zile ngoma ndio unaona zikazinguliwa. Kwa hiyo ndo tukabidi kubadilisha formation ya mchezo kuanzia manager kila mtu badilisha. Ndio tukakutana na Azizu ndio akaanza kusimamia ile michongo ya ndio ikabidi tutoe ngoma inaitwa Nipeni Dili.
Fashion.
Tukamate mahela kwa sababu dili ilikuwa hamna. Kwa machizo tupe dili. Lakini wakati wa Shigatagwani ilikuwa ishatoka, na wakati inatoka Shigatagwani Ngwea ndo alipata tuzo ya kwanza kwenye albamu yake bora AK Mimi. Kwa hiyo Nipeni Dili kama imekuja kama kutu raise up tena. Yeah. Kwa hiyo yani nashukuru sana ile nafasi kwa sababu kwanza ile dasi nizungumzaje ile ngoma yani mpaka kesho hata mimi niko kwenye show zangu naweza nikakumbushia kidogo utaona watu kiepe hizo.
Yaani kumbushia tu.
Si Nipeni Dili au Shigatagwani.
Get one.
Nionyeshe ulicho nacho ma, nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa, nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kile ambacho kitanipa raha. Hey, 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 girl you got a one, you my number one. Nia yangu mimi ni kuwa nawe maishani, chochote chochote mimi nitakupa ikaiman, na mimi nadikama wala stop kwa chanjani ya Shigatagwani. Yes or no, mama get busy. Twende kwenye dance floor, unapokata kiuno matos wanapanga wao, utasikia sauti zao kusema ya ya ya, na itaishobokea mimi nitamtoa duniani, na kuanzia leo nitakuwa natembea mimi na gani. Naona milupo imeanza kunitamani, basi malizia kinywaji twende zetu nyumbani ga.
Ya uzuri Tabia Umetisha sana.
She got the one. She got that. Yani kwa sister do yeah. Nabaki tu kusema she got a one. Tukianzia uzuri tu she got a one. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, poa sana.
Na She Got a One pia na story kubwa imetengenezwa na maproducer sio kidogo, sioni kwa nini imedumu mpaka leo.
Tunataka turudi hapo sasa. Kwanza idea kwamba ina ukweli gani kule ndani?
Unajua Ngwea alikuwa na akili sana. Nilikuja kugundua psychology kujua Ngwea alikuwa na akili. Na mimi siku Ngwea ananipa shavu. Niliona ngoma gani huyu jamaa ananipa? Kwa sababu naona sasa hadi kina Kalapina walinimind hizo ugumu watu ikimbia demu inakuwaje? Kwa hiyo mwanangu siku mimi nilikuwa nimefunga mwezi Ramadhani. Kwa hiyo akatoka zake Matoa akaniita break point bwana, nasikia ile beat ili. Ilibidi tu ngoma moja nazungumzia demu nini, kwanza ilikuwa gumu tu napiga chin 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 chin. Unaona hivyo. Nikalisikiliza, Ngwea akanisikilizisha version zake. Nikachukua karatasi. Sasa nilikuwa nashangaa kila anachokiandika Ngwea ananiambia hivyo hivyo. Alafu anafurahi sana. Alafu mimi nilikuwa naona mashairi marahisi, mimi sio nguzo kuandika ngumu. Si unajua mistari migumu. Sasa nionyeshe ulicho nacho ma. Nionyeshe za nguo ziko. Naona mwanangu bila kiumo humo tena anapiga baki mwenye uzuri ile ngoma ujue hata baki kapiga Ngwea, mimi sijafanya hadi baki. Ambie baki napiga mwenye mwana chemba. Kwa hiyo ilivyoisha ile verse tukaenda kurekodi. Ila mimi kiukweli kabisa wakati tunarekodi ngoma Shigatagwani sikuamini kama inaweza kupendwaga hivi.
Uliamini yani pale fiki popote.
Mimi naona niongea mapenzi, mimi sasa tupige ngumu. Au si afu wakati wao wagumu, si unajua na wagumu wanadumu wanaona mambo ya mchichu nini wakati. Sasa lilipotoka lile goma.
Yes.
Yaani lilipotoka tu yani alijapelekwa redioni. Mameneja wakati wanataka kuziachia ngoma za Ngwea kwenye promotion. Watu wengi walikuwa wanamwambia Venture, hii Shigatagwani iende. Na Venture anamwambia bado, kwa akanapiga mangoma mengine, mangoma mengine. Sasa mtaani albamu zilipokuwa zikiuzwa kila mtu anapenda Shigatagwani, nikaanza kudata Shigatagwani watu wanaipendaje? Umeelewa? Basi ilivyoenda siku Ngwea basi ndo Venture akaona da hii ngoma leo ngoja tuliachie. Siku analiachia tu Venture ilikuwa ni siku ya tuzo za wakati ilikuwa ni Kili Music Awards. Siku Ngwea ndo anapata albamu bora na ndo siku Ngwea anaenda kupokea tuzo, ndo watu wanaanza sasa dunia nzima kusikia Shigatagwani linapigwa. Babu lilivyokuja kwenda, na pia tulipata bahati nyingi Ngwea wakati anatoaga nyimbo zake alikuwa akifanya video, watu wengi walikuwa wapokeagi video zake, mikasi watu wanaongelea hivi, akitoa hivi.
Ikabidi tupige chupa la Shigatagwani na Adam Juma. Sasa chupa lilivyokuja ndio ikawa shida zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Shigatagwani mimi naona kama ni Tanzanite yetu katika music, iliweza kutuweka kustiki mpaka kesho, na nashukuru Mwenyezi Mungu wa Tanzania wameipenda mpaka kesho wanaipenda, na kuna wengine wamepatia wake kupitia ile nyimbo. Mavesi kama yangu mtu hawezi kumtongoza hata mwanamke, lakini akiwa anacheza naye pale na akimwambia nionyeshe licho nacho, ujumbe ushafika, mtoto mwenyewe alikuta kipo. Yeah.
I say naoma sana. So kwenye idea ya Shigo tu nilikuwa nataka kufahamu. Pengine Ngwea alikwambia chochote kuhusiana na
Yeah, Shigatagwani nilimuuliza kwa sababu zamani tulikuwa tunapendwa sana na watoto wa kike. Yaani watu wanatotoa wale magame ngoma ngoma hapo wakati ule si unajua watoto wa kike nini. Sio mpaka akatokea nikachonga niago na Africast tunafahamu mchezo nini. Sikia babu.
Nasikia.
Shigatagwani Ngwea nilimwambia kwa nini umeita Shigatagwani? Ile lugha imetokea kwa Jamaica, wa Jamaica.
Sawa sawa. Pata.
Shigatagwani maana yake ni she got go on. Yaani mwache endelee. Yaani ukimwona mtoto mkali wewe mwache. Kama unaweza kutengeneza sera zako ikawa serikali ya kichwani na jamhuri ya chumbani kitu, ndio maana tukaita Shigatagwani. Kwa hiyo ukiona mtoto wa kike mzuri, wewe mwache. Kama unaweza ndio hivyo. Ndio maana Shigatagwani. Kwa hiyo Shigatagwani Ngwea alipomwona anaenda mtoto akaona lazima nimpe sound, ndio maana Ngwea alimtongoza ile nyimbo ngoma yote ndio jamaa anamlilia mwanamke. Lakini verse yangu mimi sasa ndo kama Bimdash sasa ndo niko naye ghetto ndo mchongo umeisha.
Unamwambia. Shaambia zimefika, fanya hiki tuone.
Nionyeshe zaidi nguo za ulizo vaa, nionyeshe zaidi nguo, yeah. Kwa hiyo nionyeshe kile ambacho kitanipa raha.
Maelezo yako yako naye. Na pale by then ndio ilikuwa huko kwenye romantic hivyo.
Yes. Ndio maana unaona kwenye chupa niko na mtoto Sachko pale. Mtoto Sachko si unaona pale kwenye kitu cha Lexus kina swing swing yani mtoto Afrikasti yule wa ki Japani na Muhindi na Mwarabu.
Sachko Manga yule.
Nampa big up Sachko sana.
Una mawasiliano naye leo mpaka sasa hivi Sachko
Nampa big up sasa hivi ni mjasiriamali mkubwa sana sasa hivi, ni dada mmoja na mawe yake. Ni siwasiliana naye sana na mdogo wake ndo nawasiliana naye. Alafu unajua
mdogo wake naye kwa video vixen pia.
yeah, tunakuwa
Yule sasa ndo Mwarabu piwa.
yule ndo Mwarabu piwa mchizi namkubaliki sana. Unajua siku moja mimi sikujuaga kama mdogo wa Sachko, ilikuwa miaka mingi imeenda. Siku moja niko studio K Records. Nikawa namwangalia yule mtoto, mbona kafanana na Sachko? Sababu sana unajua mbona kafanana na Sachko? Sasa siku moja wakali pale wakamwambia mbona unamfahamu huyu? Huyu ndo kaimba na alishtuka, ndo tukawa washikaji sasa.
Okay.
Ni kadogo changu kachizi lakini nakapenda sana. Hata kuna chupa moja nataka nimshirikishe. Sema mambo kama bana banana, hata hiyo ngoma bado sijaitoa. Kwa hiyo ni familia yetu.
Oh.
Na hata yeye ndo ananipaga habari za Sachko, hata alishanipa namba nikawa na chat naye yani ile, lakini sasa unajua watu wakuwa na mafamilia yao, unajua tena kuna watu wengine wana wanaume zao, unaweza kuona da mwanachemba afu alifanyaga kichupa, au unakuta jamaa kichwa ndani kiwiliwili nje nini.
Miaka.
Sijui kama unanielewa. Unaweza ukafungwa baba na mwana, unaimba na kucheza. Au sio? Kwa hiyo inabidi mwache Sigatagwani ya.
Ile sana. Sasa yuko pale Kenyama kama kawa.
Ipo Kenyama. Kwao na ninapitaga pale, nilipokendaga kwa shishi napangalia pale.
Fresh. Sasa turudi hivyo, tumeiacha hiyo crew ya Chemba, tujaigusa, tumegusa hizo ngoma mbili ambazo umefanya na Marehemu Ngwea na maisha mengine ambayo tumejaribu kuyapitia.
Nangoya. Yeah.
Turudi nyuma kidogo hivi, wakati unaanza muziki sasa kujitafuta kwenye muziki. Ilikuwa ni mwaka gani huko unaanza rap?
Cha ufupi kwanza Chemba Squad, kwanza jina la Chemba Squad tulianzisha mwaka 1996 nikiwa form 2.
Okay.
Na Chemba Squad iliitwa kivipi? Wakati huo nilikuwa niko mimi na Tino tu, wakati huo Ngwea wapo.
Tino kichwa.
Tino Makali ndio tulikuwa ndo crew ya kwanza. Tunapiga ma performance NK pale, tunafanya battle na kina Jesolo walikuwa wanajiita, wao walikuwa wanajiita Juice Mob. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale CB tunapiga basket, tunaunganisha vile bio, baada ya basket mnapeana battle. Umeelewa? Kwa sisi katika ile battle tukaipeleka hadi NK. Kwa sisi Mazengo kulikuwa kuna sehemu zinaitwa chemba. Hizi chemba unajua shuleni kuna madarasa, kuna kama stores tulikuwa tunaita vyemba. Kwa wanafunzi walikuwa wanaaminika walikuwa wanakuaga vyemba kwa ajili ya kusomea material. Kwa hiyo ukienda chemba yote material, ma fundamental of engineering science, ma about manini, watu wanaojua kusoma ndio unakutana nao wakali. Kwa sisi ni watu wa kwanza pia kumilikishwa chemba kama Mwenge, sisi tulikuwa room up 0 au si room 0 up. Kulikuwa kuna room 4 middle, kulikuwa kuna room 3 up Mwenge, room 1 up Mwenge, hizo room 7 Azimio, hizo zilikuwa ni chemba za wakali, wote walikuwa watu tunakutana. Alafu kuna Sudani yenyewe, smoking usually done at night, tunakutana Sudani. Life ya Chemba tukaizungumzia kwa Kiingereza, ngoma ilikuwa inaitwa Chemba Style. Listen Chemba Style, style toka Chemba, this is Chemba Squad represent East Zoo, ndio ilikuwa ndo chorus wakati huo. Kwa hiyo tulivyoshinda ile battle, Tukaona basi kutoka kwenye Big Mob kwa nini sisi tusiitwe Chemba Squad? Kwa hiyo tukaiunda Chemba Squad ambayo ikawa iko ndani ya crew ambayo sababu sisi tulikuwa tunatoka East, kina Jisoro walikuwa wanatoka West. Kwa hiyo East sisi tukaiongelezea kuwa zoo kwa sababu gani? Kuna msanii wa zamani sana marehemu, rest in peace, anaitwa Old Dead Bastard. ODB. ODB alishatoaga ngoma kipindi cha nyuma inaitwa Brooklyn Zoo. Kwa hiyo ile Brooklyn Zoo tukaisikiliza ile ngoma tukapenda sana title ya Brooklyn Zoo. Brooklyn Zoo kwa wanyama au sio? Kwa hiyo tukaona na sisi East kwa nini sio East Zoo, sio hiyo East Side wala kwa ndo tukaiweka East Zoo. Kwa hiyo East Zoo tuitaanza kutokana na kupata ile mentality ya ODB Brooklyn.
Na maana ile East ilikuwa ni kwa ajili ya pale Mazengo.
Mazengo East ilikuwa ukivuka reli kwenda juu ni East, West unakuja huku Makole, huko airport BBC walikuwepo wakali wa BBC nani.
Kwa sababu swali kubwa pia lilikuwepo pale kwamba wale wako kanda ya kati kwa nini watumie East?
Sasa kila mkoa una direction. Kuna East kwa Dodoma, kuna mashariki kwa Dodoma, kuna mashariki ya Dar es Salaam. Ya, kwa hiyo East ilikuwa ni kutokana tunatoka East kwa Dom, na pia sio East tu kwa Dom, na pia sisi zamani tulikuwa tunapenda muziki ya New York ya ki East Coast, si unajua. Pia East ilikuja pia kwa sababu ya muziki ya ki New York, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunapenda muziki ya East sio West. West walikuwa kina Jisolo, unajua wazee zamani kama kina Snoop nini. Sisi tulikuwa tunatoka kama kina Onyx, kama EPMD, kina Sada TX, kina Onyx, au sio, kina Working Effects, Daz FX. Umeelewa? Yani makuru yale ya zamani ya hip hop. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapiga ki New York. Hata kodi dress zetu za zamani zilikuwa zimekaa ki New York. Umeona? Kwa ndio maana ikatokea East pia na by side. Yeah, kwa hiyo Chemba Squad ilizaliwa mwaka 1996, lakini ilikuwa mimi na Tino tu. Kwa hiyo baada ya hapo tumeweza shule mwaka 98, tumwache kina Ngwea wenyewe wakatengeneza kundi lao la nyuma linaitwa Chemba Flavor Guys, yani ni wadogo wa Chemba, na walifanikiwa kutoa albamu Heshima kwa Wote. Kwa hiyo walirekodia Morogoro Kisela tu studio moja ya kanisani. Wakati mimi niko tayari da na rekodi na Mika Mwamba. Sasa siku moja niko da, Mez B na Ngwea wamekuja. Lakini jamaa walikuwa wajanja wale. Nikashangaa jamaa ameshatoa albamu inaitwa Heshima kwa Wote. Yuko Mez B, dogo moja anaitwa Maloga, Nzeku, Chipa na Ngwea. Nzizo Mez B anaitwa QG. Wakanifuata da bana brother. Wananisikiza Nzizo tayari mimi redioni. Mimi wameanza kunisikiza redio wakiwa wako shule. Bakari Sadiki anaturusha pale ma DJ show nini. Kwa hiyo walipokuja akamwambia Daki, sisi tumeenda kupeleka nani kwa Muhindi, tumepewa 100,000. Nilicheka sana. Lakini ilikuwa nyingi wakati walipeleka master yao. Wakapewa 100,000 99.
Yeah, wako zao shule.
Ikauzwa sokoni. Sasa mimi umekuta wakati wanauza tape, mimi tayari nimeanza kurekodi kwenye CD. Nikamwambia sasa hivi kuna michongo kwenye CD sasa hivi 99 hii babu. Wakati ukiwa na CD mtu mwenyewe anapagawa. CD enzi hizo MT unaambiwa MT buku 8, buku 9, buku 12, CD unaitunza kama yai. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo walipokuja nikamwambia nini sasa hivi? Mmeshamaliza shule. Sasa hivi Chemba inabidi tuitengeneze mfumo wa Wu-Tang. Kwa hiyo si Chemba tuliunda tena katika mfumo wa Wu-Tang. Kwa crew mnakuwa wengi na mnashirikiana, mnaweza kufanya collab na huyu na huyu na huyu, ukiangalia kundi la Wu-Tang afu na nyingine mnapiga pamoja, na pia kila mtu anaweza akawa na solo project ya kwake bila tatizo. Kwa hiyo iliweza kutusaidia kila mtu kuwa na identity. Kwa hiyo mimi mwaka 2002 nakumbuka Ngwea alipomaliza aliniambia mshirikishe Noorah. Noorah akapiga ngoma ikaichi, lakini Noorah wakati huo alikuwa ameenda form 5 Ilboru, sababu Noorah alipomaliza Mazengo alienda form 5 Ilboru. Kwa hiyo kwenye zile show mimi ninazofanya, maana mimi nimeanza kupiga show ma Fiesta kabla hata Ngwea 2002. Siku napanda kwenye Fiesta, Ngwea alikuwa amefanya nyimbo na Tony Kichwa Ngumu inaitwa Ahadi za Bosi. Venture akawa anapenda sana verse ya Ngwea. Kwa hiyo siku mimi naenda kuchukua mkwanja wa show, Ngwea Venture akamwambia naomba nitafutie Ngwea, mimi namkubali sana. Sikujua kwa nini anaambia anamtafuta Ngwea. Kwa hiyo siku ya show yangu nafanya ile sehemu ya Noorah alikuwa anaimba Ngwea. Tulipomaliza kushuka pale chini, enzi hizo nipo 240,000 ilikuwa nyingi.
Yes, kinyama.
2002 ilikuwa nyingi sana, lakini afu zamani walivyokuwa wajanja jamaa, hawakupi sita ni teni, wanakupa zile bukubuku za washabiki, kwa unajiona una hela nyingi, kumbe umeshaharibiwa kisaikolojia.
Unatamba kinyama.
Kwa hiyo hiyo siku ndo Venture akaniambia, Ngwea yuko wapi? Alikuwa mjuaji. Nikamwambia ndo huyo hapa tuko naye pembeni. Nikamwambia basi naomba niongee naye. Wakaenda wakaongea pembeni. 2002 baadaye Venture akaniambiaje? Nani Ngwea akaniambiaje? Nikamuuliza Venture akakwambiaje? Akaniambia mimi ameniambia bwana nitoe ngoma kama yangu. Nilipie kila kitu mwenyewe. Ila tu nikimpelekea atanipa airtime. Kwa wakati ndio ilikuwa game iko hivyo. Mwanangu, ile hela yenyewe wakati ulikuwa studio unajua kurekodi ni shilingi ngapi? Jiwe. Jiwe ilikuwa nyingi. 2002 jiwe. 99 nyingi ilikuwa narekodi 30,000 ilikuwa nyingi. Si unanielewa? Enzi hizo mimi nauza uza kopi za dingi yangu mdogo kutoka China, nauza ma DVD, yani ndo napata vipanga nini, naenda na mimi kuingia studio watu wanasema Kwa hiyo wakati sasa shapo ile hela na mabatabata, Venture akamwambia tuko kesho yake hatuna ile jiwe. Tukaanza kufikiria, ngoja niambia da.
Mimi nitoe ngoma nini sasa tunafanyaje? Tukiangalia wote hela tushatumia chakula mabatabata. Baadaye tukashauriana, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ramadhan Bilal, sisi tunamuita Brahma. Yeye wakati alikuwa ndo ameingia chuo mwaka wa kwanza, ni mwana hip hop mmoja mkali. Sasa hivi ana master ya natural physics mwanangu. Yuko hata yuko likizo kaja hapa. Mimi nikakaa tukashauriana na Ngwea, nikamwambia mimi nitamuomba mshikaji wangu kwa sababu yuko kikoloji na Vincent na anatukubali tunakuaga naye mageto, tutamuomba akusupport. Uzuri jamaa tulimfuata kwa roho safi.
Ana matata.
Akamwambia mimi natoa hela ya kula ya chuo. Mimi sina ilikuja mageto. Kwa hiyo ikabidi atoe lile jiwe, Ngwea kuamini nilivyomuomba mshikaji. Na namwambia yeye ndo aimbe, sio mimi.
Mimi namwombea mwana.
Kwa hiyo mwanangu akakubali kwa dhamana yangu, akamtia lile jiwe. Na Ngwea akafanya tu, tukaenda yani studio tukatengeneza biti, tukaplan iwe geto langu. Ndio ngoma ya kwanza. Lakini wakati huo geto langu ilikuwa na verse mbili. Tukawa tunapiga tisi, tunaona imeisha kabisa geto langu, tunaona Siku hiyo akaja Jmo geto, ndo ni Jmo mtu hatari sana. Jmo alipokuja geto akasikiliza, tumekaa nao nini. Nikasikia hii ngoma bado. Kwanza watu walishangaa.
Afu nyewe mmeshapitisha kwamba ndo tunaenda hivyo.
Akasema hii bado hamjamaliza geto. Hapo ndo Jmo, unajua Jmo, Solo Thang na Professor J ni watu walinifanya nimepata darasa la kuandika lyrics kwa kujua kuchambua kitu na hata kutokuwa muoga kuandika verse tatu.
Kwenda
Kwa sababu wasanii wengi sasa hivi ukiwaambia andike verse tatu hawezi, ataandika nini? Anataka mbili tu watu wajue ameimba. Kumbe kuna vitu unatakiwa uvichambue ukae vifike verse.
anashuka na topic.
Kwa hiyo topic ile kweli geto langu ilikuwa ndio maana sasa verse ikaanza sasa, geto langu utadhani maju. Hapo kuna kitu ni hadhi ya juu.
Nina nini?
Nimesa kuanzia pale, yani ghetto tu linavyonipa heshima, si nitakuwaje nikiwa na bima. Tukapata zile verse tatu, lakini tukakaa kimya tena. Tukasema tuangalie ghetto, unajua kuna kitu tumesahau. Mwanangu wewe amini, mimi nikakumbuka kitu kinaitwa gym, tulisahau kukitaja. Sasa ngo alivyokuwa mtundu akaangalia kila kina tunapoangalia kwenye zile verse, hamna sehemu ya kuweka gym. Tukarudi hiyo hiyo bridge nyoka anapiga ngo, akaambia hamna. Hapo tu ghetto langu tadha, napiga baki kama kuna gym, ndio inakuwa kama kwa ile baki ilikuwa imeingia na ilikuwa kali.
Produce
Kwa hiyo ndo tukapata ile ngoma, bahati nzuri imeenda ikatoka, Ngwea akaanza tu mara top 10, mara kina Professor J, mara yeye, mara ngwa watu wanataka album. Basi ndio ikawa bahati yake Mungu kampa tobo Venture kama mkubali, na kila jamaa alikuwa akitoa jiwe limeenda. Lakini katika wanachemba pia nawapa big up ni Noorah Baba Stars, kwa sababu Noorah naye alikuja mjanja, ndio mwanachemba kwanza kufanya video kali kabla Ngwea. Alitoa ngoma inaitwa Ice Cream akafanya na Adam Juma. Baba alitupa pressure sana, kabla mtoto wa kiaya wewe umekasirika nini eh? Bonge la chupa. Kwa hiyo Noorah naye alileta mwamko mzuri. Mesbina akaona usintanie na akaja na kama vipi naye na chupa moja kali na kina Lesiano, unajua zile kwa lazima ufanye kitu.
Na akaona tayari kama Noorah yupo kwenye hiyo, basi namchukua Noorah na Resia kuchanganya.
Tunapiga kitu ya.
So wanachemba mkawa wamekutana. Kwa kifupi kwamba Chemba amekutana shule.
Wote Chemba Squad wote ni shule moja. Tulipishana vidato. Na Chemba Squad pia nilianza nao mimi, kumbuka, na nimebaki nao mimi.
So na Tony.
Tony alikuwa bado avunji, yani nilivyoanza mimi Chemba Style, Tony alikuwa haimbi.
Okay,
Nilikuwa mimi na Tino tu.
kipindi hicho Tino
Tony tu yuko shule anakaa Kikuyu, yuko tu shule pale. Tony kaanza kuimba tushamaliza form 4. Yaani Tony alichokuwa na power ni ile kupata mageto nini shada chada, kwa sababu alikuja chuo nini na hizo, alafu akaona daki usimwache.
wewe mwana kuna ile yangu nitalipata.
Huyu lazima tuende naye.
Fresh sana. Sasa
Hata Chemba Squad pia tulivyoisajili, tulisajilia mtaani kwetu. Yaani ukienda kwenye usajili wa Chemba, nilimwomba babu wakati ule lazima waseme sijui plot number nini, kwa hiyo nikamwomba babu. Kwa hiyo ikabidi hapo pale home kulikuwa kuna li container kama ofisi. Kwa hiyo tukaona tuzuge kando ofisi yetu. Babu akasema sajilieni mtaa Ntobe East Nkungu. Kwa hata Chemba iliposajiliwa, ukitaka kujua mtaa na Chemba ilikuwa ni home Nkungu tena, sio kule East kwa ajili ya usajili. Yeah.
sawa sawa. Ese watu wanatoka mbali. Kumbuka hii ni Bongo Project. Endelea kutufuatilia tu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter, TikTok.
Kokote tu, yani mitandao yote ya kijamii yote inao click.
Jina ni moja, tuandika Bongo Project, alafu nenda pale katu follow na sisi tuta follow back. Lakini pia kwa YouTube channel andika Bongo Project, comment, like, subscribe pale.
Yeah.
Tuambie maoni yako ni nini kuhusiana na Bongo Project na vipindi vingine ambavyo vinafuata na vilivyotangulia, ili kuweza kurekebisha ama kuweza kuboresha zaidi, ili tuweze kukupa kile unachokihitaji wewe mtazamaji wetu. Website yetu ni www.bongoproject.org, alafu utaanza kuona vitu gani ambavyo tunavifanya huko ndani. Kunifuata mimi binafsi andika bavuga_jr upande wa Instagram, halafu niambie una kipi cha kuweza kusababisha sisi wawili tukawa tunapiga story pale. Mwanachemba, Insta vipi, jina gani?